Ondo lwa emongo ilola. Nabi moungwa ungwa bino ine namona. Lono lo ondo lo emongo ilola. Lono lo ondo.
Yo, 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 this is B Mamba TV. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha TPG Timamu pamoja kwenye game. Ni heka za hapa na pale mtaani tunapita, unyanyasaji wa nani tumekutana nao barabarani. Ya kwenye kamera niko na mtu mmoja nitakwambia, alafu nataka kujua mawili matatu. Brother, hii ni Channel Media. Kwa nini unamshika mtoto hivi?
Nilikuta mmeiba viazi yangu.
Huyu anaiba?
Alikuwa chimba viazi yangu, walikuwa tatu hivi, kachukua viazi yangu, nikamshika mmoja niende kwa mama yake ili niwaripotie.
Ah, brother, sio kiasi hichi lakini unaonaje kwanza kama ukilegeza tu kwanza, hata ukimbia maana tushakuwa wawili hapa ukimwacha kwanza.
Sababu yako tunamwacha kwanza.
Vizuri sana.
Ila tafika kwa mama yake.
Ni moja kwa moja safari inaenda mpaka kwa mamake. Shamba ni la kwako au la familia?
Shamba ni la kwangu, maana mimi nafanya muziki. Sasa shamba langu nataka nikifaa kitu itabidi niwe shambani, nisikodi au vya nini. Shamba langu yenyewe halisi kweli.
We ni mwanamuziki au sijasikia vizuri?
Mimi ni mwanamuziki.
Unaimba muziki wa aina gani?
Bongo Flava.
Kuna kazi yote ambayo iko tayari?
Iko tayari, kuna ngoma ambayo iko tayari na ndio nataka nifanyie video yake.
Oh.
Yeah.
Pole sana. Na kwa nini ulichukua maamuzi ya kutafutia hela shambani usifanye kazi zingine za mtaani?
Ndio gisi ngoma ilisema. Idea ngoma ilisema niwe shambani, kisha mtaani kwingine itakuwa ni kazi zingine, lakini ianzie kwanza shambani.
Okay. Na unapompeleka huyo mtoto huko kwa wazazi wake unatarajia nini zaidi?
Walipe shamba yangu, maana labda wale wanitengenezee mazao ambayo ameharibu yeye. Sababu nisifai vitu ambavyo havionekani vizuri. Then nifai kitu ambacho kiko fresh kama vile mimi mwenyewe naandaa kitu changu na uhakika wangu.
Okay, vizuri sana. Na dogo bado mtoto mdogo sana. Hivi unaitwa nani rafiki yangu?
Victoire.
Unaitwa Victoire, eh? Mkazi wa wapi? Unakaa wapi?
Kule.
Okay. Una umri wa miaka mingapi?
13.
Good, good boy. Unasoma?
Ndiyo.
Baba na mama wote wapo, si ndio? Na kwa nini uchukua uamuzi wa kuja kuiba viazi ukimaanisha nyumbani hawapiki chakula ule ukashiba?
Kwa shiba.
Shida nini haswa mpaka uje kuiba viazi?
Hakuna.
Hebu uwe mwazi kwa sababu media tunaweza tukakusaidia hata kwa kurudisha gharama hizo ambazo zinadaiwa hapo na mwenye shamba kwamba gharama zake zinatakiwa zirudishwe. Shida ni nini mpaka uje kuiba viazi? Kwanza tuambie, unasoma
Nasoma.
darasa la ngapi?
Na 5.
Sasa hebu angalia, umeshikwa wizi, unaenda unapelekwa, umeshikwa mkono kiunoni, wanakuzomea. Hauoni aibu mbele ya watoto wenzio?
Naona aibu.
Haya, tuambie sababu rasmi ya wewe kuja kuiba. Tuambie.
Nilikuwa sikia tu njala, nilikuwa toka kwa masomo, nakuta kwetu washafunga. Naenda kubeba tu kiazi.
Okay. Ulikuwa unasikia njaa, unakuta kwenu wameshaiba. Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
Mie
Yeah.
wa saba.
Na kwa nini unachukua maamuzi ya kuiba? Vipi, unaishi na wazazi, baba na mama?
Baba na mama wamekufa, nalelewa na wazazi wa kambo.
Pole sana kwa kilichokukuta. Hawakupi chakula?
Hawanipi.
Ndio maana mpaka unakuja kuiba.
Nikipata hata kazi yoyote huko mtaani nafanya, lakini sasa nikikosa nakia kuiba.
Oh. Pole sana, story inakusikitisha na inatia majonzi kidogo. Hakuna kipaji chochote kile ambacho uko nacho kusema kwamba watu wanaweza wakakupa support kwa njia ya kipaji na nini?
Naweza kuimba.
Unaweza?
Kuimba.
Hii hapa sasa imekuwa ngoma draw. Mwizi anajua kuimba, mwenye shamba anajua kuimba. Au mnaonaje brother kama mkifanya collab? Maana mimi naona tayari hapa ishakuwa collab hapa. Mmeshikana wanamuziki.
Ameshaniboa shamba langu lenyewe hilo. Lakini collab sawa tu kama anaweza.
Shuleni popote pale ukasikia watu wanasema kwamba unajua kuimba. Wapi uliimbaga?
Kwa mwaka kalinitaka Akaniita akanisalimia jambo. Nikasema jambo.
Yeah.
Sasa akanionyesha dogo naikala wapi? Nikasema nikamuonesha kwa naikala. Kisha akasema takia kuita unisaidie kwa kazi kadogo hapa. Njoo nikaenda nikakuta kama mwako mko studio, kwa njoo studio huko ya hivi hivi. Njoo yakaimba, kisha mimi njoo nikaanza baby mwavi, ndio kisha nikasimaka hivyo.
Okay.
Njoo
Maana kwamba ushaingia hadi studio.
Njoo akaanza nionyesha simu kama mie najua kuimba.
Okay. Anaitwa nani huyo brother?
Anaitwa Fini.
Fini. Ah, Fini Pro. Nimempata. Okay. Mimi na sio mimi, B Mamba kwa ujumla tuko tayari kulipa gharama za shamba ambazo zimeharibiwa. Sawa, endapo utatupalaza kidogo ya kuimba. Una mziki wote ambao unaweza ukaimba ukatushawishi? Na ikitokea watu wamevutiwa na utakachokiimba, wanahitaji kukusaidia kukuchukua waanzishe safari yako ya maisha ya mziki, utakuwa tayari kwa hilo?
Ndio.
Hakutokuja mtu mwingine ambaye anaweza akasumbua akakufanya ukashindwa kuendeleza?
Hakutakuwa.
Sasa hebu komboa. Kuna pesa hapa, alafu kuna gereza sungusungu, polisi wanakusubiri kwa ajili ya wizi wa viazi. Lakini hii pesa ni kwa ajili ya kulipa gharama za mwenye shamba. Lakini kazi ni kwako. Utuimbie kidogo. Sisi tuko tayari kukufuata nyuma yako. Shika hii mic.
Lonolo ondolo emongo ilola. Nabi moungwa ungwa bino ine namona. Lonolo ondolo emongo ilola. Lonolo ondo ilona. Baby touch me for body, body so cute popori. Leo mechi popori, don't worry. My sweet melody, oh, sweet melody. Mimi kwa kefa ni kama jitoto navyodekezwa famasia kwenye vitunga wezi mbeba tena yupesi kali mtoto fulani ni hatari yuko budi hata hakicheka tabasamu lake raha mimi yo baby hapana shachanga maina na changa bana oh. Ni wangu kuachana shafika kwa kina na nishazama mama yoyo, mama yoyo, tulizo la moyo. Mama yoyo, mama yoyo, mama yoyo.
Okay, yo, asante sana, asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa B Mamba, nilianza na ujuu, nilianza na majonzi ya kulia kabisa kuona mtoto mdogo anavyoteswa na kunyanyaswa kiasi hiki. Lakini imefika wakati amefariji machozi yangu, amefariji akili zangu, maana sauti yake sometimes inatema kama angel kutoka mbinguni. Huo wimbo ni wa nani?
Wafolo.
Follow Bugatti. Kapul Mate. Kwa nini umechagua wimbo wa Follow kwenye mamilioni ya artist Nyarugusu?
Taja mimi ndio namjua sana.
Unamjua lakini humtaki.
Aya, namjua tu lakini namtaka.
Na kumtaka unamtaka. Wa wimbo uliandika naye, maana hiyo ngoma bado mpya. Wewe umeijulia wapi?
Kwa Fini.
Kwa Fini. Fini anapenda kuipiga sana pale kwake.
Najua na Follow alikia kutoa pale kwake.
Okay, asante sana, vizuri sana. Na tutakuomba, tutakusii kabisa uweze kufika. Brother, wewe ni mwanamuziki. Ili swala umelisikia na ningependa kuanzia sasa, hebu relax. Tumeshapata msanii mwingine kama wewe. Nimesikia hadithi zako za usanii na pia huyu hapa ni msanii vile vile. Tunaomba tumtunze. Tunaomba tushirikiane kumtunza kabisa. Tenzi zake au anavyotema cheche zake kutoka akilini mwake na mdomoni mwake sio kawaida. Hizi level sio za hapa. Umempata pacha. Kufahamiana kuna njia nyingi brother. Unaweza ukafahamiana na mtu kwa njia ya ugomvi, boxi. Zote ni njia za kufahamiana. Hata kwa siku ya leo amekuja kukuibia, lakini ilikuwa ni nafasi ya wewe kujua kama anajua kuimba. Ulikuwa unajua kama anajua kuimba?
Hapana.
Amini Mungu amemleta kwako ujue kama anajua kuimba.
Ndio.
Umesikiaje hii kazi zake?
Safi kabisa, imemfurahisha.
Msaada wako kwa hili?
Nimemsamea.
Unyama mwingi au sio?
Ah, nimemsamea kabisa.
Bwana, kipaji kimeokoa. Msamaha umetoka kiurahisi tu, easy. Yani easy tu, ameambia kwamba nimekusamehe ni baada ya kutema cheche ya yoyo ya Follow Bugatti Kapolo Mate. Asante sana. Na hacha promise kama B Mamba TV, ningependa muweze kututembelea kwenye ofisi zetu. Tuna mengi zaidi kwa sababu tutafanya kazi ya kutangaza vipaji vyenu na kutafuta soko kwa ajili ya vipaji vyenu. Lakini mtakapokuwa mmefika katika ofisi zetu za B Mamba, hapo mtakuwa mmetisha na kupunguza kabisa kilomita kadhaa za mwanzo wa safari yenu ya mziki. Tupane mikono kwa kusameana.
Namsamea dogo. Sawa, acha tulia. Eh? Acha.
Unyama mwingi sana. Okay, mpaka hapo mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, nitakuwa sina la ziada. Hii ndio kazi yetu, kutetea wanyonge, kutafutia soko unahitaji soko. Tuone sisi hapa. Ni swala la msingi tu. Usitoke kama hujasubscribe, na kama tayari basi kulike inahitajika, comment kwa ajili ya kuniboresha. Chao.